Nilitumwa kazi mbili tu na nimeingia sasa hivi mkoa wa Dar es Salaam. Nilikuwa Kibiti, nimekaa siku mbili. Nikatoka hapo wazee wa Kibiti wakaniambia mambo ni shwari. Nikaenda Ruaha Kamwene, napo wazee wa kule wameniambia mambo ni shwari. Nikatoka hapo mpaka Songea Peramiho, nikaambiwa napo mambo ni shwari. Umeshanielewa bwana? Nimekuja mpaka kwa Wazaramu, napo nimeambiwa mambo ni shwari. Nimekuja kumkabidhi taarifa Mheshimiwa RC mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwamba zile kazi kamati ya fitina, kamati ya mambo yako shwari. Nadhani mmenielewa. Kamati ya mangine wazee wamesema tumwachie Mwenyezi Mungu. 99% tumwachie Mwenyezi Mungu. 5% wazee hawajalala na hawatalala usiku wa leo. Tuna kazi mbili tu katika taifa. Kazi ya kwanza inaanza leo katika taifa la Tanzania. Kijana wetu Hassan Mwakinyo anapigana leo kuliwakilisha taifa Kenya. Na Hassan leo akishinda Kenya, basi anavuka kuipeperusha bendera kimataifa zaidi barani Ulaya. Lakini tuna kazi ya pili ya kesho. Ndumba mwana ndumbale ndanga ndaga ndaga fijo. Umeshanielewa? Wanyakyusa hatujawapa kazi ya Wanyakyusa, unajua kazi zao ni kuimba kwaya tu. Wameniambia nao wanakesha kwa ajili ya kazi hizi mbili kwa Bwana Hassan na timu ya Taifa Stars. Hakika Mheshimiwa RC, kazi yako nimeitekeleza na imependeza, na Watanzania wote wameniambia uwanja wa Taifa kesho hautoshi. Lakini na kwa Bwana Hassan kaniahidi, ramli ilivyopigwa, nimeongea na kwa Bwana Hassan atampiga kwa knockout raundi ya pili, na kesho tutashinda magoli mawili. Hii ndio Tanzania ya John Pombe Magufuli, sio Tanzania ya viwanda tu. Tanzania ya ngumi inawezekana na Tanzania ya football inaenda. Hakika kesho ni furaha, leo inaanza.